Na mtazamaji, karibu tuendelee na mada yetu tukiwa tunaendelea zungumzia mada yetu hapa. Kuna wengi wanazungumza nasi. Kuna mmoja ananiambia vijana tunaamini kwamba experience is the best teacher. Tupe ushauri.
YOLO.
Haya, tuanze kwenu nyinyi vijana mwanzo.
Ah, YOLO, YOLO. You only live once. Lakini ili ni semi ambalo litakupotosha tena mbaya sana. You only live once. Where and why? Why are you living? At the end of the day, unataka kuachieve nini ambayo unataka kuachieve? Hasa tukisema experience is the best teacher, unataka kujaribu A, unataka kujaribu Miss B, unataka kujaribu Miss C, alafu ndio ukikuja pale kwa gang unawaambia, my friends, hivi ndio kuko na hivi ndio kuko, ukienda hapa piga ikona, piga ikona. My friends, mtapotea tena mbaya sana. Nimejaribu imekataa. Pia mimi nilikuwa Mr. YOLO, Mr. Experience is the best teacher. Na no wonder hata saa hii
Mr. Yolo ndio.
Mr. Yolo umeitaje?
YOLO ni only live once.
you only live once. As in unaishi mara moja.
Mara moja, so jaribu tu.
Evelyn, mimi na wewe ati YOLO.
I am learning.
So exactly.
I am
YOLO.
So
Hata niko mbeleni
learning.
You only live
jamani.
exactly.
once.
So hiyo siku vile imekuja hivyo hivyo vile imekuja unaishi kikamilifu.
Leo nimejifunza.
Sasa kama kwa mfano mimi ni mvulana, si ndio?
Don't waste.
Msichana ameamua kuja leo. Ameniambia Lee A, A, B, C and D.
Opportunity.
Ah, leo nayo nayo.
Sleepover.
Sasa si ni YOLO. Ndani. Alafu kesi baadaye, unaona?
YOLO. Unakumbuka hiyo word YOLO?
Furaha kesi baadaye. But sasa lakini at the end of the day ni unakuja unajiuliza ishafanyika, YOLO imeisha, umeshaishi. Ndio hiyo sasa ni by the end of the day jioni. Yote ambayo nilifanya nimegain nini?
Kwa hivyo wewe kama kijana ungewashauri vipi wenzako na huu msemo wa YOLO?
Msemo wa YOLO. Jaribu kuiangalia, unaiangalia in which perspective. Juu ukisema YOLO, angalia YOLO in terms of the goals zenye umeset and you want to achieve. YOLO in terms of where you want to be in 5 years. You only live once. So in 5 years unataka kuwa wapi? Unataka kuwa wapi? Na ndio ufike hapo.
Ndio sasa uapply hiyo YOLO.
Exactly. Ndio ufike hapo leo, ninaishi leo, leo ndafanya nini? Nita network na Mwanahamisi. Ndio kesho ikifika kama ni product nataka ku launch, nitasema Mwanahamisi nina A, B, C and D, tafadhali nisaidie. Hapo ile opportunity ulipata, uli live na uli live fully. So ni tuangalie hiyo YOLO tunaiset on which principles.
Haya, uliotuma rafa yako nadhani umesaidika vilivyo. Sasa tuje tuzungumzie ili swala tata la simu. Je, Angela, kwa maoni yako simu zinachangia vijana kuharibika?
Ah, kabisa.
Kabisa naweza sema zinasaidia sana kuharibu vijana. Unapata mtu yuko nyumbani, mzazi wangu yoingia nyumbani saa 3 usiku, yotoka 5:30 asubuhi. Most of the times niko na nani, niko na hii simu yangu, niko na hii simu yangu naongea na kina nani, niko kwa hizi. Kwanza sana sana utapata sio watu naongea nao kwa simu, ni hizi groups za WhatsApp ambazo zimecreatiwa. Unapata niko kwa group inaitwa Lambalolo. Sasa hiyo group inaitwa Lambalolo. Mnazungumza nini? Mnazungumza nini hapo?
Ah, na ni picha gani zinatumwa?
So unapata ile content yenye iko kwa hiyo group yenye mna discuss hapo ndio vitu zinapotoza watu. Basi mimi nilikuwa kwa group ingine hapo ambayo ili niseme kunichanua, sio si tunasema kutuchanua. Ilinichanua kidogo. Nilikuwa sijui mambo mengi kuhusu wanaume. Basi unapata hapo wasichana wanasema, "Hey, leo nimeangukia jackpot." Sasa mimi nashangaa jackpot ni nini? Nimepata blesser. Blesser ni nani?
Sponsor.
Sponsor.
Oh,
Sasa wanazungumza.
Sasa ngoja nikuulize, wakati mnapoingia katika hizo group zenu huwa mnachaguana kwa misingi gani mpaka mkaamua tunaingia katika group?
Unapata hii group ilianza kama birthday group. Unapata ni birthday yako next week, basi tu form group happy birthday to you.
Kuja kuni surprise.
Kuja kukusurprise, basi wewe uko kwa hiyo group. Lakini sasa unapata birthday itaisha na mimi nilibond na mtu fulani hapo. Sasa hiyo group itachange jina iwe kwa sababu nilisema awali Lambalolo group. Sasa mwafundishana, mwanza kwenda road trips, mwanza kwenda retreat nyi wenyewe mwapanga. Hizo retreats mnaenda sleepover, mimi mnaenda picnics.
picnics.
Hizo nini watu wanafanya huko? Kuna mambo mingi yanaendeleanga kwa hizi picnics. Na mimi ningetaka kuambia mzazi, kama mwanafunzi wako yakwambia uenda pahali, jaribu kuchunguza nenda pahali na kina nani, na uenda trip.
Ni social media.
Wanaenda kuongelea nini? Kama ni masuala ya environment, jaribu kujua wanaenda kuongelea nini. Sababu mimi naweza sema hizi groups na hizo road trips zimechangia kuharibu watu wengi sana. Kuna rafiki yangu mmoja sasa yuko positive kwa sababu ya road trip. Alienda road trip, wanaita one night stand, eh? Enda road trip, kijana yakambamba, handsome, beautiful. Hivyo mara moja vile alikuwa anasema YOLO. Basi akalala naye na hivyo
Alafu
YOLO yake ika backfire.
ndo sasa hizi internet pia, hata kama unatumia simu, tumia simu for the right things.
kabisa
My mom always tells me, na najua hata your watch, namsalimia sana na babangu. Always be the unique one, eh? Kama marafiki zako wanajaribu kukuharibu, wanakuambia mbona usiende kujaribu nani? Mtu anakuambia mimi niko na 5 boyfriends. Kuna rafiki yangu yuko na boyfriends watano, naye anasema ako sawa. Kuna huyu
Sasa yeye ni unique basi kivyake.
kivyake.
Hata kama yuko unique kivyake, hiyo uniqueness yake haimsaidii kumjenga, unaona? Mimi uniqueness yangu hata kama ya iko kama yake, yangu yanijenga mimi kama Angela. Ndio unapata mimi ningetaka kukua kama role model kwa watu wengine. Huyo hata kama inamjenga yeye, niende niambie mtu story ya huyo rafiki yangu, nani angetaka kuwa na wanaume watano wakati mmoja? Haiwezekani. Sasa pia kama unakuwa unique, be unique in a way that mtu akisikia ile story yako inaweza kumjenga kama kijana mwenzako.
Alafu pia mzazi, unapompa mtoto wako simu, first things first, mbona umempa hii simu? Mi kami
Hilo swali ilikuwa nataka lijibiwe na Mukami, maanake Mukami na Evelyn nyinyi ni wazazi. Na Mukami, vile ulivyotueleza kwamba una bond na watoto wako, inamaanisha kwamba at some point mtoto atakuitisha simu utampatia.
Ndio nitampa.
Wakati unapomuintroduce mtoto wako kwa simu, pengine ni mambo gani ambayo unastahili kuzingatia isije ikawa kwamba ile simu uliompa mara ya kwanza ndio imekwenda ikamharibu mtoto wako akawa ni mtu ambaye hajielewi katika jamii?
Kama mimi.
Sasa unfortunately huwezi jua mtoto atabehave na simu unless umpe.
I regret.
Sasa kwanza lazima umpe ndio ujue, utajuaje? Huwezi sema ati atatokelezea hivi kwa sababu ya simu. Lazima kwanza utake hiyo risk.
Lakini kabla ya kumpa, pengine huwezi kukaa naye chini ukamwambia kwamba kuna vitu fulani fulani usifanye.
Nakwambia hivi, tayari ushamwambia usiende site za porn, usifanye, usifanye. Lakini unajua watoto ni inquisitive, wanataka kujua, wanataka kuona, wanataka hizo vitu zote. Wewe ushampatia.
Na marafiki pia.
Wewe rules zako ziko pale.
Shamwambia.
Ushamwambia usiende hii site, usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Sawa, tuanzie hapo. Alafu ushampa simu. Sasa unajua hujui atabehave na hiyo simu unless sasa uchunguze. Sasa wewe mzazi labda uanze uchunguze pole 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 pole.
Sisi hujua.
Lakini pia
Sisi hujua. Wacha nikwambie, hakuna mzazi ukishaelewa mtoto adolescent ni nini. What is adolescence ni ile unajua wengi vijana wengi wanasoma what is adolescence, boy girl, for the sake of passing KCPE.
Yeah, exactly, yeah.
But they don't know hii kitu inaongea about them. Sasa because system yetu it is by grades. Yeah, I qualify you, quantify you by your grades. Sasa yeye anafunza nafikiri inaongea juu ya mtu mwingine. Sasa unapata akishafika hiyo umri wa adolescence hajielewi kwa sababu hakutilia manani chenye alikuwa anafunzwa. Sisi wazazi ndio tuko na makosa. Na mimi husema kama mimi sasa tuseme for example vile nilinunua watoto wangu simu because nawaambia if you do this I'll buy for you this phone yenye anataka, yenye ameadmire. Sisi wazazi ndio tuko na shida. Mimi mwenyewe nilikuja kuregret sababu nakuja kuangalia the choice of words. Naona mtoto wangu the choice of words anatumia kwa to the girls. The choice of no, there's a choice of words you use to express love issues. It is so creative mpaka naangalia hivi na shida, you are in shock. Immediately you are like, what's going on? I have a man in this house who can actually come here with a baby. You start getting afraid. Now ukitrack back, when you track back, unaona the problem, it is me. Mbona nilinunua hiyo simu? So the time you are caught up in such a situation, it's not a do or die that time. You pick it up from there. One, unamwambia my son, I'm not used, you don't give details kumwembarrass. It's good that your son is creative at the same time to express how to love a woman.
Ni mkali.
A woman is supposed to be loved, by the way. I've always told them that you don't have to be rough to girls. Girls are petite. Gentlemen treat girls well. So umeshamwambia hiyo, and then when he's using those words on talking to girls, you preach water and take wine. Unamwambia, why, what? You don't do that. What you do, you withdraw. I told them, my sons, sasa mahali imefikia, hii naona kama inawapatia distraction. Unaona hata shule mmerudi nyuma. So you have to sacrifice now, you'll thank me later. I know it will affect because you have so many groups you have to talk, but I don't like The type of language you are using and the number of girls you are speaking to. Because of this, this and that. Girls love attention. Huwezi patia mtoto attention na pia usome.
Kwa hivyo tunapopatia watoto simu,
So mimi nikakata social media.
Ndio nilikuwa nataka kumaliza.
Nilikata, mimi nimeweka desktop. Unaweka hapo kwa nyumba. Si tunataka kuzungumza, si ndio?
si nataka atafutwe na wenzake pia.
Si ni mazungumzo.
Wacha niseme.
Lakini pia
Naweka hapo, nabadilisha, unabadilisha wifi kama hana hiyo connection. I want to go to the movies, choose the movie you want, niwapeleke. Mimi sina shida.
but
Nitawapeleka huko. So when you meet your friends there, I have no problem. Lakini hamtaongea after that movie.
Wacha nimalize.
Haya, sawa Mukami, tukimalizia.
Nilikuwa nasemaje? Sasa ndio nasema lazima upatie kwanza mtoto simu ndio ujue kama atakuwa responsible ama hataenda hizo sites kama venye ulifanya. Wewe ulipatia wako, alafu wakafanya nini? Ukaona wamekuwa na tabia ambazo hazikufurahishi. Hapo unaweza mpokonya. But kwanza lazima umpatie ndio ujue.
Maanake pia usipo watu wanakwenda na utandawazi jamani, mtoto wako awe ni mshamba, akifika mbele za watu pia hajui
Shamba tu ati hajui.
Na ndo nataka kuchangia hapo.
kushika simu.
Hapo lazima umpe kwanza ndio akupatie benefit of doubt.
Na ndo nataka kuchangia hapo. Juu ni sawa, juu
Asipokupatia pokonya.
Aya, tumalize malize.
ni sawa hapo ndo nataka kuchangia juu hakuna vile unaweza anzia cloud 9. Kila kitu ina process. Sasa ni sawa anataka simu. Kulingana na hapa hii simu ni ya kazi gani? Basi sumpe hiyo ya buttons yenye ambayo haiwezi access hizi vitu zote.
Si ndo nasema.
Mulika mwizi.
Alafu exactly ndo tukiendelea ata
Enda polepole.
Kama anataka kuwasiliana na wenzake
behave nayo. Exactly.
Zake,
unamwanzia na simu ndogo.
Ata behave aje na hii.
Lakini mwenye
Exactly.
Hizo tech.
ananunua, kama wewe najua hujanunulia wako, mi nakuelezea hivi, usinunue.
Exactly. Na kama itabidi.
Wangu bado ni mdogo.
Wife, ndio nakwambia naendelea kukua. Mimi nilianza hivyo. So nataka mam, nataka simu ya ukweli.
Kwa hivyo umri mzuri wa kuanza kumpatia simu ni lini?
Afisa ni nini?
Inaanzanga hivyo, mam, nataka simu ya ukweli. So you buy them mulika mwizi, you graduate, you graduate, you graduate, you graduate, mpaka sasa ako complex, ako full fledged Oppo, Infinix, ako na nini.
Yeah, exactly, bas. Yeah. True. True. True.
Mimi naweza ambia mzazi, tafadhali, kama hujanunulia mtoto wako simu, usinunue.
Yeah, not yet.
Hujamnunulia mtoto simu lakini ni teenager huyu, uje umkute ana simu.
Mimi sikubaliani. Mimi sikubaliani.
Aje kwambia mama, si kila siku nilikwambia uninunulie, basi ninapata mtu aninunulia, utafanyaje?
Nulie,
Ununui na umwambie mbona haununui.
Yeah.
Utamwelezea mbona haununui.
Na akileta vile kutafanyika.
Ukimaliza shule mimi nitakununulia simu.
Atakuuliza mbona hujanipatia nafasi mama?
Swala tata hilo, manake akiwa na wenzake kila mtu ana simu.
Mbona hujanipa nafasi?
Nadhani ni umpatie kile kifaa, lakini ujaribu kumfunza usifanye hivi, usifanye hivi.
Ujaribu, Ndio.
Jaribu kumfunza yeye na ukuwe open pia.
Sasa baadaye kama alivyosema Mukami, iwapo atakiuka kwamba nilikwambia usiende kwenye site hizi,
Exactly.
Hizi.
umemkuta katika site zile, basi ile simu unaweza kuichukua.
Lakini ukimwamini.
Manake ukimwacha peke yake hana, amekwenda
Hakuna sites wanaingianga. Sites yenye wanaingia is about sex and dating.
Si
Lakini
Si
Sasa
ukimwamini na
wote, si
wote, kama mimi
ukimwamini na hii ndogo
wote, si
sikuingia.
ndo utamwamini na hii kubwa.
wote, si wote.
manake kama
Kweli.
Tuanzie hapo.
afadhali ujue kwamba anafanya
Fanya.
Tuanzie hapo.
kuliko ajifanye kwamba
Exactly.
Exactly.
hafanyi. Ama sivyo Evelyn jamani?
Tuanzie hapo.
Kupokonya mtoto simu sio solution.
Kweli. Solution.
Sio solution.
Atatafuta. Mimi na rafiki alitafuta yake, alitafuta na nje
Atatafuta. Atatafuta.
Haya.
anarudi ana text, akirudi kwa nyumba ni.
Nje, anarudi.
Sawa basi.
Ningetaka tu kuchangia mwisho.
Kwa kauli moja, tuwafanye vipi vijana wetu wanaoinukia waliobaleghe wawe ni watoto wazuri katika jamii kwa maisha yao na maisha ya watu wengine? Angela.
Ningetaka tu kumalizia kwanza kwa utafiti tulifanya kama watu wa Deactivate, tulirealize kwamba tulikuwa na hii hashtag inaitwa what I wish I knew. Vijana wengi walikuwa wanasema wanataka kwanza wazazi tuwe marafiki na wao. Wazazi watupe time. Time yao iwe muhimu. Usikuwa unaniachia kwa kazini yangu ama ule house manager, basi huyo pia yanipotoza. Kuna mwingine house manager amemwambia yompenda, anaanza kumshika sehemu za siri. Tuwe na time na sisi wanafunzi, tuwe na time na watoto wetu, na pia tuwape ile affection. Na kama ni kunipunish, ni punish na ni kama nimefanya makosa ambayo ina deserve punishment. Na pia hayo tu.
Haya basi, nadhani kauli ya Angela ndio itakuwa ya mwisho, na hapa kuna mmoja wa mwisho amesema tumependa mjadala huo, lakini watoto wako shule, kwa hivyo tafadhali urudiwe wakati mwingine. Kwa hivyo tuweke date kwamba watoto watakapofunga shule tutarudi tena hapa tuje tuzungumze ili waweze kutusikia kwa makini. Mtazamaji, basi naarifiwa kwamba kufikia hapa nisiongeze hata neno lolote, lakini siwezi kutoka bila kukushukuru kwa muda wako ambao umeutumia kutizama taarifa zetu hizo. Tumekusikia Jamila huko juu, tutarejelea mada yetu. Kwa hivyo kufikia hapa tunasema kwa heri, na mpisha Nimrod sasa aweze kuendelea na mengine ambayo ameyatayarisha kwenye taarifa za saa 7. Kwa heri.